Mheshimiwa Naibu wa Rais, Mwandimu hoye! Nikisema Mwandimu hoye tunasema tuta. Mwandimu hoye! Mwandimu hoye! Bas, mimi yangu yatakuwa machache sana. Mwanzo nichukue nafasi hii ya kipekee kwa niaba ya watu wa Msambweni niseme asante sana Mheshimiwa Naibu ya Rais. Tuliongea na wewe juzi nikakwambia Mheshimiwa, najua unakuja, ukija nataka twende tu launch stima na nitakupeleka mahali ambapo viongozi hawafiki pande hiyo. Ni kweli ama si kweli? Leo hii serikali ya William Samoei Ruto tunaona maajabu makubwa sana. Ni kweli ama si kweli? Leo baada ya mwezi moja mbili, Mwandimu itawasha taa. Pale nyuma Majikuko Madongoni wanawasha taa. Ndani ya mwezi mmoja hapa Bumamani pale Fihoni watawasha taa. Na hiyo yote ni kazi ya serikali ya William Samoei akisaidiwa na Mr. Fire. Asante sana Mheshimiwa Naibu wa Rais. Mheshimiwa Naibu wa Rais, vile gavana amesema leo watu wamefunga Arafa. Yangu yatakuwa ni machache sana kwa sababu umefika hapa. Wewe, historia ya Kenya ikiandikwa lazima utakuwa na paragrafu yako kwa sababu umefika hapa Mwandimu. Na mimi kabla utoke, nataka nikuombe uache mark hapa ya Profesa Abraham Kithure Kindiki. Niombe hapa hivi tuko na madrasa, lakini hiyo madrasa iko na darasa moja peke yake, watoto ni wengi. Kwa hiyo nikuombe kwa unyenyekevu unijengee darasa moja ama mbili katika madrasa ya Mwandimu hapa, ili uweke alama ya milele. Mheshimiwa Naibu ya Rais, hiyo itakuwa ni alama ya milele umewacha katika Mwandimu, na tutakuombea Mwenyezi Mungu akupe nguvu, akupe ujasiri ili uweze kuongoza hii Jamhuri ya Kenya wakati pale Mheshimiwa Ruto ameretire. Hapo ni sawa ama si sawa? Jambo la pili, Mheshimiwa Naibu wa Rais, mimi najua mumekaa na rais na mumepanga maneno ya ardhi hapa Kenya na Msambweni tuko ndani, lakini nataka niombe kwa sababu iko wazee wangu hapa wamenisisitiza sana, wanataka kusikia nikisema tena, nikikwambia iko shamba hapa inaitwa Magaoni Settlement Scheme, ilipimwa 204, wananchi wakapatiwa allotment letters, alafu kukatokea mwenye shamba, na huyo mwenye shamba mimi sijamuona toka nizaliwe na niko na miaka 39 na nimesomea hapa Gasi, tukija tukifanya michezo hapa Magaoni. Hii ndio sublocation yangu ambayo serikali yenu imefanya hii sublocation ikuwe location kamili. Asante pia kwa hilo. Kwa hiyo tunataka katika hiyo mipangilio hiyo mtuharakishie Magaoni Settlement Scheme ile. Baada ya hiyo miezi rais amesema mukija hapa Kwale muweze kuleta title deed za Magaoni Settlement Scheme. Ile ya mwisho, Mheshimiwa Naibu wa Rais, tuko na barabara imetoka pale Muhaka Msangatifu na imekuja paka hapa Magaoni, inaunganisha Muhaka sublocation na Gazi location. Tunaomba kwa unyenyekevu hiyo kibarabara kidogo, Mheshimiwa Naibu wa Rais, uweke kilomita 6 peke yake, ni kilomita 6 peke yake, utuwekee lami hiyo barabara. Hapo tuko sawa, hatuko sawa? Ile ya mwisho, Mheshimiwa Naibu wa Rais, ukichangia hawa wamama, sisi tuko na football teams haswa katika hii location yetu tuko na teams mbili muhimu, ambayo moja ni Waizata inacheza Regional League Division 2 na tuko na nyingine hapa King Power inacheza County League. Mheshimiwa Naibu wa Rais, naomba ukiacha mawe na uache mawe kwa hizi timu zangu mbili. Hapo tuko sawa, hatuko sawa? Tuko sawa, hatuko sawa? Sasa nataka niulize kama viongozi wanafanya kazi, watu wangu wa Mwandimu na Msambweni na Kwale.
Sisi tunasema panapotoka wema parudishwe, panapotoka wema parudishwe. Kama Gavana Achani alikuwa hapa 2 months ago, alikuwa hapa 2 months ago, amekuja kwa ajili ya maendeleo ya Mwandimu. Kwa hiyo Gavana Achani anaweza, hawezi? Two term ya Gavana Achani iko wapi? Yale ambayo tumeyafanya yote tunayafanya kwa sababu tuko na support ya Mheshimiwa Rais na naibu wake, si ni namna hiyo? Kwa hiyo two term ya